Sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na kazi yangu ya mwisho, na taasisi 17, kazi yangu ya mwisho ndio nawapenda, alafu nawaruhusu kuwa na simu. Kuwazuia simu wakati ujinga tu. Na waruhusu waje na simu, ila watatumia kila Jumamosi. Watakaa kwenye chumba maalum, watachati, watapiga nyumbani masaa 4 mpaka wachoke. Amen. Alafu zinafungiwa. Ukiwakataza wakirudi nyumbani ndio wanatumia, utafikiri umeamsha gari ya mashindano. Saa zote uko chumbani, huku anaomba, huku ana simu. Maana unakuwa kama umemtoa jela vile. Prison. Amen. Wanafundishwa tu namna ya kudhibiti. Ndio kazi yangu ya mwisho. Nitajenga shule ya watoto wote waliokataliwa wakikutwe, kwa sababu shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Ukiona unapita kwenye changamoto, una bonge la bongo. Amen. Na mwizi haingii kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Mwizi hawezi kuingia kwenye nyumba akakuta televisheni ya kitambi akahangaika nayo. Anataka flat screen. Amen. Televisheni ya kitambi yani. Kwa hiyo ukiona mtu anapita kwenye changamoto, ana kitu ndani yake. Hamna hivi hivi, hakuna mteremko namna hiyo. Yoyote changamoto, una kitu. Amen. Wale watoto wenye changamoto za maisha mimi nawajua, na ndio watoto wazuri watafanikiwa. Marko sura ya 8 1-9. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nauhurumia mkutano, kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wamefunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Akawaagiza makutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawatandikie. Wakatandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawatandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7, na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga. Amen. Amen. Na jana nimesema tumetoka mbali, na mkumbuke Yesu anatujali, hajui umetoka wapi na shida ulizonazo. Amen. Bado Yesu anatujali kimwili na kiroho. Usikate tamaa. Jaribu, tafsiri ya jaribu ni kutofanikiwa kimwili, kiroho na kinafsi. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen. Tafsiri ya jaribu sio kukosa chakula. Kuna wengine wana vipipa vya kutupa chakula. Amen. Tafsiri ya jaribu sio kukosa fedha. Wengine wanaamua watumie nini. Amen. Tafsiri ya jaribu kutofanikiwa kwenye mambo matatu: kimwili, kiroho na kinafsi. Kwa hiyo Mungu anatujali katika maeneo yote haya: kimwili, kiroho, kinafsi. Usikate tamaa. Ndio maana nilisoma jana Zaburi ya 94 mstari wa 14. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Inaambatana na Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Amen. Wanadamu watakutupa, watakuwazia mabaya, watanena mabaya, watakutelekeza. Yupo Mungu hakutupi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu hakutupi, anatuwazia mema, kutupa mema siku za mwisho. Niliwaambia Zaburi ya 94 mstari wa 14 na Maombolezo 3:31. Na jana tulizungumza sana habari ya huruma. Yesu anamsikiliza wanafunzi na makutano siku 3, wamefunga, hakuna chakula, hawana kwani kipaumbele ni Mungu. Mara nyingi hatufanikiwi, tuna vipaumbele vyetu kuliko Mungu. Tumeweka mambo yetu. Ningewatangazia watu kuna Mwamba anaimba hapa, wangejaa kweli. Lakini habari ya Mungu watu hawana habari kabisa. Vipaumbele vyetu ndio tumeweka vitu vya Kwanza hata nyumbani watu wanasisitizwa kufaulu masomo sio mbaya, kufanikiwa kimaisha bila ya Mungu ni kupotea. Mimi nimechimba dhahabu na vijana wengi ambao nimechimba nao sasa maini Makongorosi, Matunda, Situmia, wenyeji wa Mbeya kama wapo wanafahamu. Nimechimba nao dhahabu, walipata fedha nyingi, hawana Mungu, wamekufa wote. Nimechimba Tanzanite Arusha, nilikuwa naishi Kijenge, naishi Unga Limited Kijenge na Kaloleni. Nilikuwa nauza vinyago Nairobi na Arusha. Wale vijana walipata fedha za ujanani, hakuna Mungu, wamekumbatia wanawake na mapombe na ajali magari, wamekufa, wamefutika. Kumcha Bwana ni utajiri. Amen. Kwanza lazima uwe na Mungu ndani yako. Fedha zinakuendesha kama hakuna Mungu. Hapa ukipata milioni 50, safari za nyumbani zinaanza, majinsi unapigia deki, yaani unaendeshwa na hela. Unahitaji nafasi ya Mungu kwanza. Anazungumza Mithali sura 22 ule mstari wa 4, Mithali 22:4, kumcha Bwana ni utajiri. Amen. Hata kama una fedha ndogo, ndani yako yuko Mungu, utasonga mbele. Kuna watu wanapokea fedha nyingi na mishahara mikubwa, hakuna Mungu, wanaangamia. Nyumbani kwao ni mafarakano na magomvi, hakuna amani. Watoto wakati mwingine hawasomi, watoto wanalelewa malezi ya kiimra, baba akirudi utafikia amerudi gaidi, wote wanakimbilia chumbani, hakuna matumaini. Lakini fedha zipo. Kwa nini? Hakuna nafasi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunakaa na vijana wa dawa za kulevya. Tatizo sio dawa za kulevya, tatizo sio ushoga. Tatizo sio usagaji, sio tatizo, nafasi ya Mungu. Amen. Tunawarudishia nafasi ya Mungu. Mungu akipata nafasi, hayo mambo yote yanakaa mbali. Amen. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kwanza Mungu kwanza. Kumcha Bwana ni utajiri. Watu walio matajiri maisha hayaendi, maisha ya vurugu tu, maisha wanakufa ni vurugu tupu, familia ni vurugu tupu. Tunamhitaji Mungu kwanza. Amen, haleluya. Hata kama hatuna kitu, tunamhitaji Yesu, atajaza mapungufu yetu. Hapa nyikani Yesu anabadilisha nyika, watu wanapata chakula. Amen. Nafasi ya kwanza ni ya Yesu. Na tukiwaambia watu wa dunia leo, watu ambao hawana imani, hawakubali hayo. Fedha kwanza, ndio fedha kwanza, bila ya Mungu unaangamia. Kamuulize Daudi katika Zaburi ya 116, 116 mstari wa 11. Zaburi 116 mstari wa 11 anasema, nami nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Alimtia moyo kwamba utapita jaribu hili, akafikiri fedha atamtoa kwenye mapito hayo, anatafutwa na Sauli. Amen. Lakini nafika mahali Bwana anamponya. Ule mstari wa 11 anasema, nami nilisema kwa haraka yangu. Unaweza kuwa na fedha na uko ICU, fedha ikuinue, na unaweza kufa. Watu walikufa na corona wana hela, wengi wamekufa tu. Tunamhitaji Mungu kwanza. Amen. Katika kila eneo Mungu awe namba moja. Sasa mbona Ulaya huko watu wanadanganya, wanadanganya. Wasiomcha Mungu wapo na wanaomcha Mungu lialia wapo. Amen. Wasiomcha Mungu wapo kama huku huku, na wanaomcha Mungu wapo. Mimi nimeona kanisa watu 3,000 wanasali. Nimeona kijiji kikubwa wanaishi maisha ya furaha na amani, wanamtukuza Mungu. Nyumba za maombi watu wanaingia na kutoka. Usisikie stories za ujinga ujinga za uongo, habari mbaya. Wapo wacha Mungu na wapo wasiomcha Mungu. Hii ndio dunia ilivyo. Amen. Wanaomcha Mungu wanasonga mbele, hawajatupa maiki chini. Yesu anahubiriwa. Kwa hiyo hapa nyikani yupo Yesu. Akiwepo Yesu, yote yanawezekana, ni kwa imani. Ukitia mashaka, shauri lako. Maana Biblia inaandika sisi hatuna mashaka kwenye habari ya imani kwenye Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 38 39. 39 anasema hapo ndipo penye imani ya kuokoa roho zetu. 38 mtu mwenye kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Kuna watu imani yao ni ya kusita, hata uongee vipi unasikia anasema kweli itawezekana, huku anaomba utapokea kwenye domo, Baba nisaidie, moyoni si kama itawezekana, Baba nisaidie. Sasa hayo maombi gani? Unaomba huku unafuta mwenyewe. Amen. Yesu anakutana na watu wanamsikiliza siku tatu, anakuambia ukinisikiliza nakupenda, ukimsikiliza Mungu anakupenda. Amen. Hata kama yapo mafuriko, jana tulisoma mistari Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, asikiaye neno langu na kutenda Fananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yatakuja, vimbunga vitakuja, lakini haitatikisika kamwe. Amejenga juu ya nini? Ya mwamba. Amen, haleluya. Tumesema Yesu akawahurumia, na tuliangalia jana, hakuna mtu wa kumhurumia ndugu. Tulisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 19, hapana anayemhurumia ndugu. Tukasoma Zaburi ya 72, wale ambao hawakuwepo jana, mstari wa 13, Mungu anawahurumia walio dhaifu. Zaburi ya 72 mstari wa 13. Tukasoma tena Zaburi Isaya sura ya 49 mstari wa 13, Isaya 49:13, Mungu anawahurumia wanaoteswa. Amen, haleluya, haleluya. Tukasoma tena ile Isaya 49:13. Tukasoma tena Zaburi ya 103 mstari wa 13, Zaburi ya 103 mstari wa 13, kama vile baba anavyohurumia watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amen, haleluya. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Mungu anatuhurumia wapendwa, na niliwaambia kuna huruma za aina ngapi? Aina tatu: huruma ya shetani, huruma ya wanadamu, huruma ya Mungu. Mungu anakutoa kwenye tatizo. Kwa hiyo tunaondoka hapo. Yesu alipowauliza mna visamaki vingapi, wakasema 7, wakaonyesha mapungufu yao. Usijikaze. Niwaambia wakati mwingine umeisha kabisa, uko hoi, unajikaza. Nenda kwa Yesu, onyesha mapungufu yako. Sote tuna mapungufu wapendwa. Kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Amen. Zaburi ya 130 mstari wa 3 na wa 4. Kama Bwana angehesabu maovu, lakini kwake kuna msamaha ili yeye aogopwe. Amen. Angehesabu maovu, hakuna ambaye angesimama. Tuna mapungufu wapendwa. Amen. Kuna watu wanafikia akisali kanisa fulani, akisali dhehebu fulani ndio anaenda mbinguni. Unajidanganya. Safari ya mbinguni ya mtu huyu mmoja. Kora ya mbinguni, akili ya mbinguni. Na mtu hatuendi mbinguni kwa kundi. Niko huku, niko sehemu fulani ndio naenda mbinguni. Wanakudanganya. Amen. Safari ya mbinguni ni ya mtu. Watu wawili watakuwa wanasaga ngano, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na ndio maana anaandika kwenye Rumi 8:16. Rumi 8:16, Roho wa Mungu na roho zetu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni nani? Ni wana wa Mungu. Rumi 8:16. Roho na roho zetu. Wewe mwenyewe unashuhudia hapa, nilikwambia jana. Unashuhudia hapa parapanda ikilia huendi. Unajua mwenyewe, najua siendi. Unaweza ukaomba hata umefunga macho, oh, karabosa kosa. Glory to God, unajua siendi, nazuga siendi. Tunajijua tujijui? Eh? Tunajijua tujijui? Wewe unajua kabisa hapa mimi siendi. Hapa ninazuga, ni neema ya Mungu. Ikilia parapanda siendi. Amen. Kwa hiyo safari ya mbinguni ni ya mtu huyu mmoja peke yake. Hakuna kundi, hakuna dhehebu, hakuna nini. Ni safari ya mtu mmoja. Amen. Nitakwambia siku nyingine mifano. Ngoja turudi Mungu anayekuhurumia, anayejua madhaifu yako katika jina la Yesu. Visamaki 7 ni namba ya ukamilifu, namba ya utatu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Maana yake Mungu amekamilika, hahitaji msaada wa mafuta wala sabuni. Amen. Ana ukamilifu katika jina la Yesu peke yake anatosha. Amen. Hahitaji msaada wa vitu, ila kama ufunuo umetokea unafanya, lakini haiwi kama desturi. Ingekuwa maji ya upako ndio yanaponya, wanafunzi wa Yesu wangebeba madumu. Asijui wangeweza wapi, wangetembea na madumu kutwa nzima. Umemwona Yesu amebeba dumu? Yesu hahitaji msaada wa vikorokoro hivi. Ikitokea ufunuo hamna shida. Amen. Ndio maana ufunuo ulitokea, mwanamke akashika pindo la vazi la Yesu. Hatuwezi kwenda kushika tu kila wakati pindo la mchungaji. Hiyo unakuwa utamaduni huo. Ikitokea ufunuo inawezekana. Amen. Na kuna mambo mengine Yesu amefanya, watu hawafanyi, wanatumia maji tu. Ametema mate akafinyanga tope akampaka mtu leo. Nikupake mate utakubali? Mbona mate hamkubali? Sijaona mimi mtumishi yote anasema pa finyanga. Corona. Amen. Haya mepesi mepesi ya vimaji maji, visabuni ya vimafuta mafuta hivi ndio mnakubali. Ya mate. Ngoja hapa ni Maliza kuhubiri niteme mate nje hapa. Amen. Ukubali. Bwana asifiwe. Namba 7 inawakilisha ukamilifu wa Mungu peke yake. Amen. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Mungu yuko popote, hata toilet Mungu yuko. Amen. Hahitaji kanisa fulani, no. Hata washroom yuko. Huko huko ukiita Mungu anakusikia huko. Useme huko kuna harufu, harufu ya wapi wewe ndio unasikia harufu. Mungu anasikia harufu ya manukato ya maombi yako. Amen. Haleluya. Yupo popote na amekamilika, hahitaji msaada. Namba 2, visamaki viwili. Namba 2, namba ya masaidiano. Mimi, mchungaji, Mungu. Sio moja kwa moja kwa Mungu, na mimi, mwenzangu, Mungu. Ndio maana Yesu alituma wanafunzi wawili wawili. Haleluya. Tunahitaji masaidiano. Nipo kwa ajili ya mwenzangu. Nikimwona mwenzangu mbele nahitaji kumtia moyo, siko kwa ajili yangu peke yangu. Anaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Anaandika vizuri Paulo. Amen. Kristo hakujipendeza mwenyewe. Haleluya. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Nipo kwa ajili ya mwingine. Kuna mtu mwingine akikuona tu siku ya kwanza anakuchukia bila sababu. Unafikiri umemwibia nini keki yake send off. Yaani anakuchukia tu, naye hakutaki hata kazini, kumbe nipo kwa ajili ya mwingine. Amen. Ndio nasema ukienda madhabahuni kutoa sadaka yako, ukijua ndugu yako ana neno nawe, iache sadaka yako, kapatane naye kwanza. Amen. Ndio basi imetupasa. Hebu rudisha tena hiyo Rumi 8. Hata kama una akili kwa ajili ya mwingine, una fedha kwa ajili ya mwingine, sio kwa ajili yako tu. Yeyote aliye mbele yako anahitaji ulinzi wako. Amen. Yeyote anahitaji ulinzi wako. Hiyo isome basi, imetupasa tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenye imani, sio hivyo. Amen. Amen. Nipo kwa ajili ya wengine. Namba 2, nipo kwa ajili ya wengine. Ukichukia mtu unaharibu. Hata ukiomba maombi yako Mungu hayasikii. Maombi yetu ni pembe tatu: mimi, mke wangu, Mungu; mimi, mume, Mungu; mimi, mwanafunzi mwenzangu, Mungu. Amen. Omba, funga, fanya nini pembeni yako kama hakuna ushirikiano, maombi yako na kufunga kwako ni kelele mbele za Mungu, na una shida na njaa. Na watu siku wanafikiri wakifunga ndio wanamuonga Mungu awasikie. No, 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 no. Kufunga ni kitu cha kujiona niko busy kwa ajili ya jambo fulani. Mungu haombwi na kufunga. Mtu anasimama mbele kufunga kavu. Kufunga unajiandaa mwenyewe. Funga kavu anawaumiza bure. Umejiandaa nini? Hawaelewi ujue. Wanafikiri wakifunga ndio Mungu atamsikia. No, no, no. Heri wenye moyo Yesu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo, sio heri wanaofunga, heri wanaonena kwa lugha. No, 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 hakuna hivyo vitu. Heri wenye moyo, funga, omba maombi, tembea maiki, moyo chafu haendi mbinguni na maombi hayasikiki. Sema Yesu, haleluya, haleluya. Una mipepo, haleluya. Yaani wewe umekuwa Msukuma, haleluya. Maombi Bwana. Heri wenye moyo, heri wanaofunga. Unaona baba? Heri wanaomba maombi ya kubadilisha sauti, moto moto, Bwana akasema moto. Hii yaani nyie mnafanya maigizo nyie. Na vibao vijana ndio wanasongwa, wakisikia mtu anza moto moto moto, maombi ya kuibia hela tu, moto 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 moto, Bwana anasema moto moto moto. Yaani hata masauti wanabadilisha ujue. Ukihubiri kawaida hivi, wala lakini mtu wenyewe hana nguvu, hana upako, jichochee mwenyewe upako uko wewe. Wewe utoke nyumbani kwako mkavu, tukuchochea hapa madhabahu unatusumbua bure. Kanisa linaanzia nyumbani, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba na sisi watu wake, watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Amen. Unaanzia nyumbani hapa, dakika chache, sadaka mumo, matangazo mumo, tukutengeneze, tukuchochee. Toka nayo ibada nyumbani kwako. Zaburi ya 24, Waisraeli wanakwenda kusali mlima Sayuni, wanapanda, wanasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Mwenye moyo safi. Amen, amen. Wewe moyo umekunjamana kama umelamba limao, tukuchochea hapa moto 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 moto, utukaushe sauti kule. Wewe jichochee mwenyewe.
Mimi nilipata tabu moto moto, nikashinda kuzungumza na mke wangu na kausha sauti kwa ajili yako wewe. Moto moto moto, nashuka moto moto moto, kaja huyu moto moto mwenye amekuja, amefuata moto huyu. Haleluya, haleluya. Kama kanisa hayana upako, wewe ndio huna upako. Hatuchochei upako. Amen. Kwa kulazimisha upako hatuchochei. Amen. Wewe tengeneza ibada, sogea kwa Yesu na mapungufu yako. Una visamaki viwili, una mapungufu. Sogea kwa Yesu na mikate saba, una mapungufu. Biblia inasema Yesu akavipokea mapungufu yetu. Yesu anayapokea. Wanadamu hawakubali. Amen. Mwingine hakutaki kwa pungufu dogo, hata ndugu uliozaliwa naye hasemi na wewe kwa mapungufu madogo tu. Wangepewa nafasi wanadamu wengine wangetumeza tungali hai. Ndio maana vitu muhimu vyote ameshika Mungu. Madhehebu yangetutesa. Sisi wengine wafupi wangepewa madaraka ya hewa kuvuta. Sisi wengine wafupi tungepeleka pua juu mpaka tufe. Wangevuta warefu na viongozi wa nchi na wake zao, bali sisi tungepeleka pua tungekufa. Vitu vyote ni usingizi. Kama Mungu akisema usingizi anagawa kama anavyotaka watu, tungekufa, tungetoa macho mpaka tuchanganyikiwe, no kulala. Lakini vyote anatoa Mungu. Muhimu vyote ameshika Mungu. Amen. Hewa unavuta fa fa fa, hata kama mtu akutaki wote fa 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 fa, kulala no, mimi ndo nalala kwa raha sana, yaani mimi nalala. Yeremia 31:26. Yeremia 31:26. Nami nikaamka nikatazama, na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Tunahitaji kulala usingizi mtamu, tukorome mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na utafune nyama kitandani usingizini. Yaani Mungu ameshika vitu vya raha mwenyewe, mvua ameshika mwenyewe, jua ameshika mwenyewe. Madhehebu yangetutesa mpaka mtuamkie ndio tuwaletee jua yote. Amen. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu. Amen. Ule mstari wa 11 anasema mali ikiongezeka wala unaongezeka, mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. 12 anazungumza usingizi wa kibarua, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12. Amen. Tunahitaji kulala kwa amani. Sema mimi silali. Kuna watu wengine kuanzia saa 8 hawalali. Walala kwa amani, hakuna atakayekutia hofu. Mambo ya Walawi sura ya 26 ule mstari wa 6, nitakupa amani na hakuna atakayekutia hofu. Amen. Mithali sura ya 3 mstari wa 24 na 25 anazungumza mlalapo hakuna atakayekutia hofu. Amen. Hautaona hofu. Songa mbele. Hizi injili za vitisho, nimeota, nimefanya hivi, nakaangwa. We samaki unakaangwa wapi? Hofu yako tu, shuka lako chafu, umelala chali, unalala chali, unapimwa uko kwenye x-ray, lala ubavu. Amen. Wewe uko chali pindu, kwa nini usiote? Asubuhi unapiga simu, mchungaji, nimeota. Mimi mfalme ndoto. Koma na ndoto yako, songa mbele. Yaani watu baada ya kuhubiri neno la Mungu nasimuliana ndoto kama ujinga. Eti mtu anahubiri mahubiri ya nyota. Mtu mmoja nimekuta anafundisha mahubiri ya nyota, nyota. Nyota mahubiri gani kijinga jinga haya? Hao ndio wanaoharibu imani ujue. Amen. Nyota. Na watu wamenunua vitabu vya nyota, mimi nacheka ujue nyota. Mbona Yesu alikuwa na nyota? Ile nyota ya mamajusi ni alama. Yesu hana nyota. Watu wanadanganya, ile ilikuwa alama kama ishara ya kuonyesha wakati ule. Amen. Leo angetumia simu leo. Utaalamu wa leo angefika adresi mpaka kwa Yesu. Amen. Leo unafika mahali popote ni adresi. Amen. Sasa leo ingekuwa leo sio nyota. Sasa watu ya Yesu alitumia nyota yake. Mfalme ndoto, una vitabu vingi vya ndoto, utaota mpaka Yesu anarudi na upati chochote. Fanya kazi, utaota magari, utaamka gari alipo, atakuta huna. Utaota kila kitu. Wewe nenda kwa Yesu. Amen. Yesu anatuhurumia. Amen. Akavipokea visamaki 7 na mikate miwili, akawaambia wanafunzi waketisheni. Hapa ndio pazuri hapo. Shida yetu ujue sio mhubiri, shida yetu sio wachungaji, shida yetu utii.
Hapa nikiwa na soda moja nikiwaambia naomba mketi wote, mtakunywa mtashiba, mtasema mchungaji ana ugonjwa tunamuombea. Yaani sisi imani zetu za utafiti sana, hatusikii neno la Yesu kamwe. Amen. Mwisho tunawalaumu viongozi wa kanisa. Mtu mmoja kule Arusha akaniambia Ukristo umefeli. Amefeli yeye. Amen. Yeye ndo amefeli kwenye maisha, anatangaza uchawi. Yaani hata kama tunamwabudu Mungu, hata walokole wanazungumza uchawi. Muulize kijana wangu hapa. Mimi wanatoa mifano. Mimi sijali uchawi, sijali chochote. Kwanza siamini kama uko uchawi. Ungekuwa uchawi upo tunachukiana hivi angebaki mtu. Ungekuwa uchawi upo panya road ungebeba mapanga. Mbona ungekuroga ulimi unatoka unatoa hela mwenyewe. Wanakutoa jicho, toka jicho, toka jicho hilo, toa hela unatoa mwenyewe. Washike panga tena wafungwe uchawi. Uchawi ni dini ya Mwafrika, ni ujinga ujinga fulani. Mimi nimevuta magari kwa meno, nimechimba madini, watu wamefanya uchawi. Najua ni ujinga fulani. Ikiwa na Yesu hakuna uchawi, ujinga tu. Amen. Ni dini ya Mwafrika. Mwafrika kama dini yake na wainjilisti wake ni watu wote waoga. Ndio wanaenda kwenye makanisa wanaombewa, toka tumemwona mama mkwe mchawi, tumemwona babako. Yaani ujinga mtupu. Tunavyochukia na hivi. Ungekuwa uchawi upo benki, ungekuwa na hela. Benki ingebaki hela. Mimi waliniletea viazi wa kumuuliza viazi, wamenitisha hivi maneno yangu. Wakaweka viazi mviringo mlangoni. Pale pale kibango. Viazi mviringo mlangoni kwangu pale. Halafu mimi watoto wanatoka wananiambia, baba hawa wapo. Baba kuna viazi. Nikasema oh, haleluya, glory to God.
Na mayai mawili.
Na mayai mawili. Nikasema hawa, nikasema waumini hawajatuhurumia hata siku moja, hawajaleta kitafunwa. Wachawi wanga wametuhurumia, wametuletea kitafunwa. Na kama nilitoka hawa hapo, huyu hapa shahidi. Nikasema menya viazi hivyo, na nina kuku wengine ninafuga, changanya na mayai yao, kaanga, kila mtu apate kipande, lete maziwa, piga. Hamna cha uchawi, na watoto wangu wote wanakula. Tukala, tumemaliza, tukasema asante Yesu. Wachawi wametuhurumia. Waumini wala hawajali tutapata wapi kitafunwa, lakini wachawi wametukumbuka. Wachawi tumekula na bwana na watoto wangu tukala, tumemaliza. Jioni anakuja daktari mmoja, tumeoa nyumba moja, anatoka Njombe, huko ndo kwenye viazi mviringo, kateremka navyo, wala sina habari. Naona anaingia na plastiki mbili za viazi. Nikasema oh, kumbe nilikula vile vya utangulizi nikapata na hivi. Nisingekula vya utangulizi nisingepata vile. Pale pale nikawa tajiri wa viazi, nagawa viazi. Amen. Nipo hai mpaka leo. Nimenunua kiwanja, mtu ananitisha, ameweka njiwa ana barua. Kwa mara ya kwanza kuona njiwa ana barua. Nikamuua, nikamchoma na watu wote wanaona. Nikamtafuna yule njiwa. Tafuna. Na ile barua nikatia mfukoni. Mimi nishajizika kule. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa faida. Hawa sio kwamba natengeneza story. Huyu hapa yupo, katibu wangu huyu yupo. Amen. Na nilikuwa naishi naye na wenyewe wanakula hapa. Hakuna kukataa. Huko kwa mfalme utakula hata mburugenge utakula. Utakula hata mjusi utakula kwa mfalme. Amen. Wakala yule njiwa nimemtafuna, na wale wakaniogopa kile kiwanja hawakunigusa tena mpaka nikakiuza mwenyewe. Na ile barua nilitia mfukoni, nakumbuka kale mafuta wanawekea maiti nimetia mfukoni. Nimelala nayo wiki tatu, hamna lolote. Amen. Nipo hai mpaka leo. Makorokoro mengi, machupa ya majini na kamata naingiza chumbani. Watu wa mke wangu alikuwa anaogopa mpaka akazoea. Kimwiko anasema kinageuka joka chumbani nione nguvu yake. Sijui nini chumbani. Hilo chupa ukilifunua tunapiga chapa, mimi nalo tu. Naenda nalo tu. Nikilipeleka kanisani watu wote wanaogopa, twende. Sijafa mpaka leo. Waganga wamekuja kuturoga, wametengeneza hema lao, tukafanya maombi, wakapigana, wakafarakana, wakarusha kichupa cha dawa, wakarusha mizizi, wakarusha na sanamu kama dhahabu. Yule mwinjilisti yeye Joshua alisema, mzee, siwezi kutoka, naogopa. Nikasema nakuja, usipokuja na kufa kwenda. Nilipofika tu nikapasua kwanza kile kichupa cha damu, nikakipasua pia, nikabeba ile sanamu, nikafikiri gold, dhahabu. Bwana amenipa bingo la dhahabu. Waganga kwenda nyumbani kulikwangua, kumbe udongo, watoto wangu wakachezea, weka chumbani. Amen. Yote weka makorokoro chumbani, hakuna cha uchawi.
Juzi juzi kwenye kiwanja changu wamekuja waganga, niko mahakamani, nina kituo cha msaada wa kisheria, namtetea rafiki yangu mmoja mahakamani. Waganga wana zikri, wamechinja kuku zao, wamerusha juu. Watoto wangu wananipigia simu, baba, kuna watu wanafanya ushirikina. Nikasema nakuja. Wanafanya ushirikina juu ya nini? Wameleta kuku jogoo, wanawachinja, wanawarusha. Watu wote wamezunguka, wanasema mchungaji anafanyiwa ushirikina. Mchungaji, mimi wala sijali. Nikasema kama wameleta kuku, wametuhudumia wanangu kitoweo cha mchana hicho, na mimi narudi mapema, tuje tunyonyoe wenyewe kitoweo hicho. Wakaweka na mayai na mnazi. Niliporudi nikaenda, watu wote wananiangalia. Kwenda nikakuta wamechukua waganga wapuzi, wamechukua jogoo, wameondoka nao, wameniachia mayai na nazi. Nikaenda nikagonga mayai nikala na nazi, nikakaa mwenyewe kwenye kibao cha mbuzi, mimi nakuna nazi, nikakuna zile nazi, nikaunga na samaki na wanangu kula, nasonga mbele mpaka leo sifi. Amen, haleluya. Usitishwe ukiwa na Yesu, ukitembea hakuna kutishwa. Amen, haleluya. Wakampelekea Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, alipopokea Yesu mapungufu yetu, Yesu anajaza mapungufu yetu. Penye jangwa panakuwa chemchemi ya maji. Amen. Zaburi ya 114 ule mstari wa 8, waandikie Zaburi 114 mstari wa 8, atabadilisha jangwa. Amen, amen. Zaburi 114 ule mstari wa 8. Amen. Ehe. Ageuzaye mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemi. Haleluya. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Atafundisha vidole vyetu vita na mikono yetu kupigana. Amen. Haleluya. Zaburi 144, ahimidiwe Bwana mwamba wangu, afundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Haleluya. Mungu atakufundisha kushinda hiyo vita katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama unapita kwenye vita, usiogope. Mungu anakufundisha kushinda hiyo vita. Usiogope vita. Hata kazini kama unapita wewe wala usijali. Amen. Mungu anakupandisha maana amekuamini. Popote ulipo unapita usijali. Ifurahie vita. Kuna wakati mwingine furahia wachokozi waongezeke. Hata ukiamka asubuhi sema wachokozi ongezeka, wachokozi ongezeka. Kuna maombi ya wapigwe, apigwe nani? Amen. Mbona wewe upigwe? Wapigwe, amen. Wapigwe. Mbona wewe upigwe? Na wanafurahia watu wapigwe. Wapigwe. Amen. Unapigwa wewe kwanza. Ombea wachokozi waongezeke, wachokozi ongezeka, wachokozi, wachokozi, wachokozi wana faida ujue. Amen. Wachokozi wazuri, kama Penina asingemchokoza Hana, Hana asingeomba maombi ya kupata mtoto. Angelegea legea, Bwana wewe unaniona. Yuko kitandani huko anauamua. Ah, Bwana unaniona. Nimechoka. Akakomaa na maombi kwa ajili ya wachokozi, katoto kakapatikana. Ombea wachokozi waongezeke. Amen. Hebu sema wachokozi, wachokozi ongezeka, wachokozi. Mbona usemi? Watu wanaishi paradiso, wanataka paradiso. Hapa sio paradiso. Amen. Hebu sema wachokozi ongezeka, wachokozi ongezeka. Amen. Ongeza idadi ya wachokozi. Wachokozi wana faida. Amen. Sana. Usikimbie watu, wacha watu wakimbie wenyewe. Usikimbie wachokozi, wacha waongezeke tu. Wewe simama kwenye safari yako ya maisha, nenda kwa Yesu, itii sauti ya Yesu. Amen. Haleluya. Shida yetu hatutii maombi. Bila ya utii hakuna kitu. Hata kama mtoto akutii, akikuomba kitu unapata tabu sana kumpatia. Masomo bila ya utii, no, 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 unakwenda kubaya. Lazima utii kipindi, utii kusoma, ujitese, utii. Amen. Watu wengi wanafeli hawatii taratibu. Anasoma library siku za mwisho ndio anahangaika, halali lali. Wewe umeona mtu anapata mahindi anavuna siku ile, siku ya mwisho ndio unachanganyikiwa, mimi mbona sioni mtihani wenyewe? Huoni umesoma usiku. Siku ile wameniroga sioni, niombeni peni yangu. Waombee bongo yako. Peni inapeleka peni kwenda kuombewa. Wewe mwenyewe ndio kuombewa kwanza. Tukuflash wewe bongo.
Flash peni ombewe, akumbuke peni. Yaani wanafunzi wanapeleka peni. Yaani kama kwenda shule vile, wewe wakuombewa wewe. Amen. Peni inatii. Amen. Wewe kama hujatii ni tabu. Wakuombewa kwenye mambo ya ndoa, muombe mume ah ah. Wala anaombea mke wa uombewe wewe kwanza. Amen. Wewe unatii. Ukitii Bwana anafanya. Hakuna mahali ambapo mtu ametii hajafanikiwa, hakuna. Bwana akupe roho ya utii. Mimi nimesoma vyuo, unapewa nafasi ya kusoma, hatusomi mpaka siku ya mwisho ndio watu tunaona taa inawaka. Kucha kutwa anahangaika, jamani, ondokeni, nataka kusoma. Muda wote anapiga porojo tu, ondokeni, nataka kusoma. Muda wote uko na Zuchu anaangalia yo yo yo, hata watoto wanaonitii na wasikiliza. Amen, wanaonitii mpaka akiba yangu nitawaonyesha. Anayenitii ninakuwa na tumaini na imani naye, nitafanya jambo kubwa juu yake, nitamwazia mema. Usikieni anayenitii na mwazia mema. Amen. Mke anayenitii na mwazia mema, mume anayekutii na kusikiliza na mwazia mema, mwanafunzi anayenitii na mwazia mema, rafiki anayenitii na mwazia.